Damu ya Kristo iliyomwagika haikuleta laana. Amina. Haikuleta laana, ilileta heri, ilileta uzima, ilileta maisha. Twende Yohane 14:12-34. Yohane 12:34, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Hii chembe ya ngano iliyoanguka ikafa ni nani? Yesu, ambaye alikufa akazaa matunda. Na sisi lazima tufe ili tuzae matunda. Warumi 6:6, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amesulibiwa hali haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa namna yote, kifo cha Yesu msalabani kina maana, ni cha thamani kwa anayeamini. Na Mungu hakufanya makosa kumwacha Yesu aingie katika mateso. Hakufanya makosa. Ni ili pia dhambi tunazotenda, adhabu iwe sawa na dhambi. Alilipa dhambi zetu kwa njia ya mateso. Na ndio maana unapopewa kitubio, usifanye kitubio kwa kucheka, fanya kitubio kwa huzuni, kwa sababu kweli unawajibika kwa hicho kilichotokea. Furaha yetu ifanane na ile ya Mtume Paulo, Wagalatia 6:14. Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Msalaba una nguvu ya pekee ya kuwavuta watu kwa Kristo. Una nguvu ya kuwafanya watu waone ubaya wa dhambi, kifo, na kuwafanya watubu. Ni unapofanya tafakari kwenye msalaba, ndio maana tunasema msalaba ni kitabu, ni kitabu cha maisha. Unapotazama msalaba unaona kila kitu. Najiona mwenyewe, najiona hali yangu, namuona na yule ambaye amenihurumia. Msalaba una nguvu ya kufanya watu waone ubaya wa dhambi. Unamsaidia mtu kukiri ukuu na uweza wa Mungu katika chombo dhaifu. Msalaba ni mwamba salama na unafungua milango ya mbingu. Unafungua milango ya mbingu. Mfano ni yule jamaa wa kulia aliyeangikwa na Yesu msalabani, ambaye aliitwa nani? Dismas. Wa pili kushoto kwake aliitwa Gaetani, alikuwa kushoto kwake. Yeye alimdhihaki Yesu. Lakini unaona wote walivyokuwa wameangikwa msalabani, mmoja akapewa lifti pale pale, akaambiwa leo hii utakuwa nami. Yule mwingine damnation. Nguvu ya msalaba. Aliamini kwamba wewe Yesu kwa kweli umetundikwa hapa, lakini huna chochote. Sasa mheshimiwa, utakapoenda usiniache. Aliongea hayo kwa imani. Dakika ya mwisho anapata wokovu. Hiyo ni kwa nadra sana wapenzi, kwa nadra sana. Wokovu dakika ya mwisho ni neema kubwa ya Mungu. Huyu Dismas alipata neema hiyo. Dismas anawakilisha kondoo watii kwa Mungu na wanaotambua makosa yao mpaka dakika ya mwisho, wale ambao wako mkono wa kuume. Na huyu ni sio Gaetani, Gestas, samani, Gestas. Huyu anawakilisha mbuzi walio mkono wa kushoto. Mnakumbuka Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 33, 43 na 41. Yesu siku ile ya hukumu anawatenga mbuzi na kondoo. Kwa hiyo Dismas anawakilisha kondoo walioko mkono wa kushoto, huyu Gestas anawakilisha mbuzi walio mkono wa kushoto. Nguvu ya msalaba. Nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Naomba tembea na maneno hayo. Yohane 12:32 tumeshasema. Alafu msalaba Unavuta kwa sababu Mungu anatawala mataifa kutoka kwenye mti wa msalaba na sio ikulu. Mungu anatawala mataifa sio kutoka ikulu. Hakuna rada pale. Rada ni yeye mwenyewe kwenye mti wa msalaba. Na ndio maana msalaba unakagua popote, ni kama skana. Na ni kweli unakagua. Okay? Halafu anasema msalaba unawaleta wote kwa Mungu. Maana yake kushangaa na kuufifisha au kuogopa au kutishika au kuhuzunika si sawasawa, kwa sababu ni kama tunaona msalaba hauna nguvu. Lakini hapana, tuvutwe na ushindi wa msalaba. Tuwe na matumaini na mapendo na furaha ya ukombozi. Amina. Amina. Msalaba unavuta kwa sababu gani? Kwa sababu ni wokovu, ni ukombozi, ni mti wa uzima, ni fahari, ni utukufu, ni ushindi. Hayo yote tunayaona Yesu anapofufuka. Yule akida anaposema hakika alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Msalaba unawavuta watu kuona na kuangalia ubaya wa dhambi, na kifo inaondoa roho ndani ya mwili, na roho inabaki yenyewe na mwili unabaki wenyewe. Katika Agano Jipya Yesu ameshinda mauti kwa kifo chake cha msalaba. Kumbe kifo ni ushindi. Tunapoangalia kifo cha Kristo sio kushindwa, ni ushindi. Amina. Kwa sababu amefufuka. Ndio maana pia imani juu ya ufufuko, Yesu asingefufuka tusingeongea chochote. Tungekaa kimya, tungekuwa kama tumemwagiwa maji. So imani katika Yesu Kristo ni dawa ya kifo, si mwisho wa uhai, bali mwanzo wa umilele. Pale Mungu anapotoa hukumu, kifo kinabaki kuwa tishio kwa mwanadamu. Ndio maana lazima tupokee na kukubali kwa imani kubwa, kwa sababu bado kifo ni tishio. Ila adui wa mwisho atakayeangamizwa ni nani? Huyu jamaa atakuwa ameshatupwa mbali. Na unaona kinavyotishia watu mpaka leo hii, kinatishia matajiri, kinatishia maskini. Mtu akisikia kufa tu anatoa kila kitu. Sasa nataka endelee kuishi. Msalaba unawavuta watu kubadilika na kuwa wapya katika nyanja zote za maisha. Unawavuta watu kuombea mambo mbalimbali katika maisha pamoja na taabu na dhiki. Hiyo ni nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba inaonekana katika kuwaogopa, kuwavuta watu kufanya toba. Luka 23:43, watu wote walikuwa wamekusanyika hapo kwa ajili ya tukio hilo. Walipoona yaliyotukia, walirudi wakijipigapiga kifua kwa huzuni. Si mnakumbuka Yesu baada ya kufa waliondoka mmoja mmoja, si ndio? Wakijipigapiga kifua. Maana yake nguvu ya msalaba ilionekana katika watu waliofanya toba. Watu waliofanya toba ni alama ya majuto, toba, kukiri, kuungama, kufanya malipizi na kuacha dhambi. Msifu Yesu Kristo. Namalizia, msalaba unatuvutia kukiri ukuu na uweza wa Mungu. Mathayo 27:24. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mathayo 27:54, I'm sorry. Mathayo 27:54. Tunamkiri Yesu aliye mwamba salama. Mtakatifu Bernardo anasema, ni wapi penye usalama thabiti? Ni wapi ninaweza kupumzika kwa utulivu katika madhaifu kama sio kwenye madonda ya ukombozi? Mtakatifu Bernardo anasema hakuna pumziko jingine isipokuwa kwenye madonda ya ukombozi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mtakatifu Agustino anasema hakuna utulivu nje ya Kristo. Tusipotulia ndani ya Kristo hatuna utulivu. Ni Kristo yupi aliyekufa msalabani? Sio mwingine. Sio mwingine. Nguvu ya Yesu inaokoa na ni kubwa sana. Ubavu uliofunguliwa, naona wema wa Bwana na mawazo ya amani, ule ubavu.
Misumari iliyomtoboa ni funguo za kumfungua siri za wema wake. Misumari na madonda yanatoa sauti kubwa kuwa katika Kristo Mungu anapatikana, ulimwengu na nafsi yake. Na mwisho, mkuki unanifanya niweze kuvumilia udhaifu wa kibinadamu. Msifu Yesu Kristo.